Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurri ma yamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kustaka rehma na amani zimuendee mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake wote kwa ujumla waliyeshirikiana na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuifanya kazi hii ya dini. Mashallah, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, tukiwa tena tumekutana katika ukurasa wetu huu, lengo ni kukumbushana kwa mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji kwa yale madogo ambayo tuliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa ukurasa huu, leo kwa muda huu mchache nilipenda tuzungumzie mambo makuu matano yanayoweza kuleta mafanikio ya kimaisha kwa mwanadamu katika hali ya ulimwengu huu. Bila shaka, kwa namna ambavyo maisha yetu yalivyo, msingi mkubwa katika maisha yetu huwa ni mabadiliko, na kila kitu bila shaka huwa kinakubali mabadiliko kwa namna ambavyo kinavyobadilishwa katika maisha yetu. Swali la kujiuliza, tunawezaje kuleta mafanikio katika maisha yetu kwa kuyabadilisha kutoka katika hali hasi na kwenda katika hali chanya, hali ya mafanikio? Naomba sana tuwe makini kusikilizana hapo. Haya mambo makuu matano ndiyo mambo yanayoweza kutuletea mafanikio katika maisha yetu, kutubadilisha hali tuliyonayo na kwenda katika hali nyingine ya mafanikio. Jambo la kwanza, ewe mtazamaji, ni jambo la kujitambua. Na tunapozungumza kujitambua, ni wewe msikilizaji na mimi mzungumzaji, unajifahamu wewe ni nani? Unajifahamu unatakiwa ufanye nini kulingana na hali ile ambayo ulionayo. Watu wengi katika maisha haya, kwa kuto kujitambua nafasi zao, hali zao, imepelekea kutokuleta mabadiliko katika maisha haya. Na ndiyo maana hata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba yoyote atakayejitambua basi bila shaka ni rahisi sana kumtambua Mola wake. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu, linaloweza kuleta mafanikio katika maisha yetu, jambo la kwanza ni kujitambua. Lakini baada ya kuwa umejitambua, tunakwenda katika jambo la pili Ambalo hili jambo la pili ni kujiwekea malengo. Wewe kama kijana, wewe kama mzee, baada ya kuwa umejifahamu, una malengo gani katika maisha haya? Mathalan, tupo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka huu wewe ujasiriamali wako ulikuwa unamiliki takriban shilingi 500,000. Je, una malengo gani yanayoweza kukuza ujasiriamali huu mpaka kukukuza na kukuhamisha kwa hali ulionayo kwenda kwenye hali nyingine? Wewe una malengo ya kuwa mwanachuoni, una malengo ya kuwa fundi. Je, haya malengo umejiwekea? Na baada ya kuwa umejiwekea sasa malengo haya, tunakwenda moja kwa moja kuangalia jambo la tatu, ambalo jambo hilo ni kufanya jitihada juu ya haya malengo ambayo uliyojiwekea. Lakini baada ya kufanya jitihada, jambo la nne ni kujifunza mahala ambapo ulipokosea. Na hapa ndipo tunafeli sana, asasa kwa sisi vijana. Hatuangalii tumefeli wapi, hatuangalii tumekosea wapi, na pale tulipokosea twajifunza nini na kufaidika kwa kile ambacho tulichojifunza. Na jambo la mwisho nimalizie ni kusema ni kuwa na mazingatio kwa hali yoyote ambayo unayokutana nayo katika maisha haya. Inshallah, hayo ni mambo makuu matano, ambalo jambo la kwanza ni kujitambua, jambo la pili kujiwekea malengo, jambo la tatu kufanya jitihada kwa malengo uliyojiwekea, na jambo la nne ni kujifunza mahala ulipokosea, na jambo la mwisho ni kuwa na mazingatio kwa hali yoyote ambayo unayokutana nayo duniani. Inshallah, tujitahidini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tuzingatie mambo haya matano, inaweza ikawa ni msaada wa kwenda kuleta mafanikio katika maisha yetu. Ilikuwa ni ujumbe mfupi ambao nilipenda kwa siku ya leo tuweze kukumbushana ili tulete mafanikio katika maisha yetu. Shukrani sana wewe unayenitazama na unaisikiliza, usisahau subscribe katika akaunti hii, na inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mashehe wengi watakuwa wanazungumza kupitia akaunti hii na tutaweza kupata habari mbalimbali kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
من كل شيطان رجيم. أنت.